The only ones who gods care about is themselves.
So this is my vow.
All gods will die.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Leo tutakuwa na review ya credit scene ambazo tuliziona ndani ya movie ya Thor 4 Love and Thunder. Na kama ukucheki review yangu ya Thor 4 Love and Thunder, kaicheki kwanza kujua sababu za Gorr the God Butcher aka Gorr mchinja Mungu katika misheni zake za kuua miungu ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kama wewe ni mpya ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili kupata review za movie mbalimbali za MCU. So katika movie yetu ya Thor 4 Love and Thunder kulikuwa na post credit mbili. Ya kwanza kabisa tulirudishwa pande za Olympus ambapo tunamkuta Zeus, mungu wa radi wa Kigiriki, akiwa na vijakazi vyake vikijaribu kuosha vidonda vilivyoachwa na Thor. Kumbuka kama ulicheki movie yetu ya Thor 4 Love and Thunder, tunajua kuwa Thor alimjeruhi vibaya sana Zeus na pia aliuiba upinde wa Zeus na aliutumia upinde wa Zeus kwa ajili ya kupambana na Gorr the God Butcher aka Gorr mchinja miungu. Na hapa sasa Zeus alikuwa na hasira kubwa sana na aliamua kumtuma Hercules kwenda duniani kwa ajili ya kupambana na Thor. Je, Hercules ni nani hasa na nini future ya Hercules ndani ya ulimwengu wa MCU? Nadhani kama unafuatilia movie nyingi za hapa na pale, tunamfahamu Zeus vizuri sana kama mungu wa radi na pia ni mungu wa Kigiriki. Na hii miungu ya Kigiriki sasa ilikuwa na tabia ya kufanya mapenzi na binadamu na kuzaa watoto ambao ni nusu mungu nusu binadamu. Na hawa watoto sasa kwa lugha mashenzini tunawaita demigods, yani vimungu vidogo vidogo. Zeus sasa alikuwa na watoto kadhaa aliozaa na binadamu, na mmoja wao sasa alikuwa anaitwa Hercules. Na Hercules alikuwa anajulikana kama binadamu mwenye moyo wa binadamu ila nguvu za kiungu. Na kwa wale wapenzi wa movie za Disney tumemwona Hercules kwenye animation zao na pia katika movie kadhaa kama Legends of Hercules iliyotoka mnamo mwaka 2014. Na kama uliangalia hii movie sasa utajua kuwa Hercules ni mtoto wa Zeus, mungu wa Kigiriki, na malkia wa empire moja ya Kigiriki katika miaka ya 1200 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Na kwa sababu Hercules alikuwa nusu mungu nusu binadamu, alikuwa na nguvu ambazo si za kawaida na alikuwa na uwezo wa kupambana na wanyama kama simba. Na kuna watoto wengi tu wa miungu ya Kigiriki. Mfano mzuri ni Percy Jackson, mtoto huyu wa mungu mmoja anaitwa Poseidon ambaye ni mungu wa bahari na matetemeko. Na kutaka kumjua vizuri Percy Jackson, cheki hizi movie mbili. Moja ilitoka mwaka 2010 na nyingine ilitoka mwaka 2013.
Hercules, you are the son of Zeus. Embrace your father, and you will discover powers that you never imagined.
Na katika ulimwengu wa MCU sasa Zeus anaamua kumtuma Hercules kwenda kumwadabisha Thor kwa sababu Thor alimwaibisha mbele ya kadamnasi. Na ndani ya MCU Hercules ameonekana sehemu mbalimbali, kashayopambana katika vita kuu vya pili vya dunia dhidi ya jeshi la manazi wa Kijerumani, na pia kishawahi kutana na Thor na kupambana kwa sababu mbalimbali. Na kama tulivyoona hapa katika post credit scene, katika movie za Thor zinazofuata tutaona vizuri mipambano kati ya Hercules na Thor. Na pia inasemekana kuwa Hercules atakuwa memba wa Avenger. So hatujui ataingia vipi na kuwa memba wa Avenger. Hii kitu sasa inabidi tusubiri tena movie inayofuata ya Thor, or maybe movie za Avenger zitakazofuata hapo baadaye. Na sini ya pili sasa tunamwona Jane Foster aka Lady Thor baada ya kufariki anaingia pande za Valhalla. Na kama tunavyojua Thor ni mungu anayeabudiwa na watu wa zamani wa Scandinavia. Na kama ulipata nafasi ya kuangalia TV show moja inaitwa Vikings, basi unaweza ijua vizuri Valhalla. Na kama ulipata nafasi ya kucheki movie kama Mad Max ya Tom Hardy, basi humo pia walizungumzia Valhalla.
My treasures to me, and I myself will carry you to the gates of Valhalla.
I await it.
You will ride eternal, shining and chrome.
Na kama unamkumbuka Odin, baba yake Thor alivyofariki, naye pia aliingia pande hizi za Valhalla.
So kwa theory yangu hapa, Valhalla ni dimension kama dimension nyingine. Na kama unavyojua sasa, ulimwengu wa MCU unahama kutoka Infinity Saga
And I am Iron Man.
na kuhamia pande za Multiverse Saga.
You know about the multiverse?
Viz had his theories. He believed it was dangerous.
He was right.
Na kama tulivyoona sasa ndani ya Doctor Strange 2 The Multiverse of Madness, tunaweza safiri kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Na kama ulipata nafasi ya kuangalia review zangu za Moon Knight, tulipata kuona ulimwengu wa Duat na tuliweza kumuona Mark Spector akichomoka kutoka ulimwengu wa Duat na kurudi duniani.
So are you two like twins?
No.
Yes, sort of.
Okay.
Well, that makes two of us, because just a second ago I thought that I'd been shot to death.
I'm afraid you're actually quite dead.
Yes, Mark, I think she's right. I think we died.
Welcome, gentle travelers, to the realm of the Duat.
This is the afterlife. The...
What a waste. Do you want death? Or do you want life? Do you swear to protect the travelers of the night and bring my vengeance to those who would do them harm?
Yes.
Then rise. Rise and live again as my fist of vengeance, as my Moon Knight.
Kutokana na hili sasa, kama Jane Foster amekufa na kuingia Valhalla, pia anaweza kurudi tena duniani na kuwa Red Thor ambaye tunatamani kumuona zaidi. Na kwa wale tunaisubiri Black Panther 2 Wakanda Forever, kuna tetesi kuwa Killmonger atarudi somehow kama Black Panther, maybe kumsaidia Shuri kama mzimu kutoka ulimwengu wa Mungu Panther, kwa sababu katika ulimwengu wa Wakanda hakuna kifo, bali watu wa transform kutoka mfumo mmoja kwenda mfumo mwingine.
In my culture, death is not the end. It's more of a stepping off point. You reach out with both hands and Bast and Sekhmet. They lead you into the green veld where you can run forever.
That sounds very peaceful.
Na nadhani tunaweza pata nafasi ya kumwona Heimdall tena ndani ya ulimwengu wa MCU. Na hizi saga za Multiverse of Madness tumeziona katika TV show zote za karibuni za Marvel, kuanzia Loki tulivyokutana na Kang the Conqueror
Eons ago, before the TVA, a variant of myself lived on Earth in the 31st century. He was a scientist, and he discovered that there were universes stacked on top of his own. At the same time, other versions of us were learning the same thing.
na pia ndani ya Miss Marvel na ulimwengu wa Nuru.
The Clandestines and Aisha are from another realm. This map shows you how our two worlds coexist.
Kwa hili sasa tusubiri surprise tu kutoka Marvel, ingawa mara nyingi huwa hawatabiriki. Na huo ndo mtazamo wangu wa Credit Scene kutoka ndani ya movie yetu pendwa ya Thor 4 Love and Thunder. Na kwa wiki ijayo nikipata nafasi nitafanya review ya Credit Scene ya Doctor Strange 2 The Multiverse of Madness. Kwa review mbalimbali kutoka Vibanda Umiza, usisahau kusubscribe. Stay tuned.